Tuiangazie nchi ya Kenya ambapo tunaambiwa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda huko Malindi nchini Kenya wameshtaki serikali ya Rais William Ruto wakidai imeshindwa kuwashirikisha katika mipango yake. Madereva hao wamesema mnamo mwaka 2022 Kenya Kwanza iliendesha kampeni ya kuwainua bodaboda na mama mboga mboga, na bado inadaiwa kuwa wao bodaboda na mama mboga mboga wanahusishwa, jambo ambalo sio la kweli. Wanasema kuwa wanaendelea kuteseka na kupata hasara katika sekta hiyo kutokana na gharama za maisha kuwa juu na raia wengi kukosa imani na serikali juu ya uteremshaji wa gharama za maisha. Hiyo inatokea huko Malindi nchini Kenya, lakini tunafahamu kwamba usafiri wa bodaboda umekuwa ni usafiri ambao unatusaidia watu wengi sana katika hizi nchi zetu za Afrika Mashariki na huko kwingineko, kwa sababu bodaboda tunaona kama ni usafiri wa haraka na unaotusaidia kuwahi hata kwenye zile njia za kuchepuka. Lakini sasa hebu tuangazie kidogo chimbuko la bodaboda ni nini, ilitokea wapi? Tunaambiwa kwamba chimbuko la bodaboda ni utashi wa wajasiriamali kuvuka mpaka wa Uganda kwenda Kenya mnamo mwaka 1972, muda mfupi baada ya Idi Amin kuipindua serikali ya Milton Obote katika mwaka 1971. So inaonyesha kwamba uhaba wa vitu muhimu majumbani Uganda uliwafanya wafanyabiashara kutaka usafiri bora wa kuvusha bidhaa zao kama vile chumvi, sukari kutoka masafa ya kilomita 1 kutoka Kenya hadi eneo la Busia. Kama biashara ndogo ya faida, kwa wingi wake inavutia sana na kwa wepesi wake inavutia, lakini pia inaonyesha kama inawavutia hata wahalifu, kwa sababu ni usafiri ambao mtu anaweza akapita sehemu yoyote na kwa wakati wowote, japokuwa baharini hataweza pita. Huku ikionyesha 70% ya Waganda wakitegemea uchukuzi wa umma, teknolojia ya kurahisisha usafiri ikizidi kukua na mstakabali wa bodaboda ukuonekana kuwa mzuri licha ya changamoto za utovu wa sheria barabarani, ajali na uhalifu ambazo zinakuwa zinatokea. Tangu bodaboda izinduliwe kama mfumo wa uchukuzi miaka 52 iliyopita, sasa ni ya pili kwa ajira baada ya kilimo, na inaonyesha kwamba mwanzo ulikuwa duni wa bodaboda kwa maana ilikuwa ikitumika baiskeli kama bodaboda. Tuliongelee sasa neno bodaboda limetokea wapi? Asili ya neno bodaboda, mwasisi wa mfumo huu Pascal Bwire alisema ilikuwa ni utashi wa wafanyabiashara kuvuka kienyeji masafa ya maili 1 kati ya mpaka wa Uganda na Kenya kwa baiskeli kubeba bidhaa kama vile chumvi na sukari, unga na sabuni mwaka 1972. Biashara ilikuwa nzuri wakati huo. Leo bodaboda imesasishwa toka kengele na magurudumu mawili ya spoke hadi pikipiki, na si mpakani tu, imesambaa mijini na vijijini, hususan nchini Uganda. Ziko ndani ya nchi kuizunguka Kampala peke yake. Alizidi kuongeza kwamba ni uchukuzi wa uzito wa haraka zaidi kupita njia ya vichochoro, njia panda na kushuka vilima ambako gari zinahofia kutoweza kufika. Maelfu ya wapanda bodaboda, waendesha bodaboda, hasa vijana wanaume, wanapata ajira kama mwajiriwa au mshirika au mfanyabiashara pekee. Lakini teknolojia imeingilia huduma hii na bodaboda sasa zinaendeshwa na mashirika kama vile Taxify, Safe Boda pamoja na Uber. Inakisiwa zaidi ya bodaboda 10,000 ni wanachama wa mashirika hayo, yakielezwa kama salama, haraka, bei nafuu na ni mustakabali wa bodaboda. Ingawaje inasemekana kiingiacho mjini si haramu, kampeni ya upinzani chini ya kundi la bodaboda industry nchini Uganda ambao wanajulikana kama BIU inadai mpango wa Taxify, Safe Boda pamoja na Uber na wengineo kutumia sim smart na application ni mpango wa kuwatapeli waendeshaji. Lakini tukumbuke kwamba tukizungumzia bodaboda, ukweli wa mambo unasema hata wenye vyeo na wenye sifa zao kubwa stili wanatumia bodaboda siku hizi, kama si kwa lolote jingine basi tu asichelewe sehemu ambako anakuwa anaelekea. Hii imetutoa nchini Kenya baada ya bodaboda kuwa wameishitaki serikali, lakini tukaweza kuijua kwa undani bodaboda iko vipi, ilianzaje na mpaka leo ina umri gani. Ni umri wa miaka 52 tangu mwaka 1972 na leo ni mwaka 2024. Bodaboda inazidi kutoa ajira kwa vijana. Mimi naitwa Juliet Yustad.